Na mambo yanazidi kuwa ni mengi, lakini pia mambo yanazidi kuwa makubwa kabisa. Ndo kwanza tuko Januari. Bana, leo Mama Chibu, namzungumzia mama yake na Diamond Platnumz, amefunguka kuwa mzee Abdul sio baba yake Diamond Platnumz. Umenipata vizuri? Sasa hebu twende mzee. Mama yake Dai amesema kwamba mzee Abduli sio baba yake na Diamond Platnumz. Umenipata vizuri? Sasa hii imekaaje? Unaambia kwamba baba yake Diamond bwana ni yule ambaye baba yake na Ricardo Momo. Oh yes, sasa inavyosemekana ni kwamba mzee Abduli bwana alimkuta mama yake na Chibu akiwa tayari mjamzito. Umeelewa vizuri? Sasa na mzee huyo bwana alishindwa kukubaliana na huo ujauzito, aliukana kabisa na mwisho wa siku hakuutunza kabisa. Bwana, hivyo tunakosea sisi wazee au wakina mama hapo inakuwaje? Inawezekana pia wakati mama anakutana na baba pia mama kutaka kumweka wazi mshua kwamba bwana mimi nina ujauzito, na ndio maana mzee Abduli wakati anakuja kufahamu alishindwa kuweza kulea ile mimba au ilikuwaje, na mpaka sasa hivi kuja kuangalia mtu mzima Chibu hana kabisa damu na nani na baba yake mzazi, umeelewa? Kumbe inawezekana nyuma ya pazia ndo kuna hizo mitikasi, kwa maana ya kwamba mama amebaki na siri yake, au sio? Lakini pia leo ameamua kufunguka wazi kwamba baba yake na Diamond ni mmoja na baba yake na Ricardo Momo. So yuko wapi huyo mzee wetu tumuone? Sasa hiyo kiufupi iko hivi, mama yake na Chibu bwana kasema kwa kinywa chake mwenyewe kwamba mzee Abdul sio baba yake na Diamond. Umeelewa safi? Yes, hii ni moja kati ya story kubwa kabisa ambaye ya kumhusu mama yake na Chibu. Leo amezungumza hadharani kwa kusema kwamba bwana, kama tulikuwa hatujui basi acha tujue ili jambo au limekaaje. Lakini ukimtazama Chibu kama anaendana hivi na baba yake mzazi, au mimi naongopa wazee. Zinakuwaje? So mama anatuambia kwamba bwana huyu sio mzee wake mzazi. Lakini pia ngoja tuone mwisho siku inakuwaje. Kubwa zaidi, inawezekana wazee huwa tunakosea wakati tunapokuwa katika haya maandalizi ya kupokea watoto wetu. Umeelewa vizuri? Yes, wakati mwingine inawezekana kutowekana wazi, ya kwa maana kwamba tumekutana no from where, lakini kubwa zaidi ni ile kuwekana wazi. Inawezekana mama pia hakutaka kumweka wazi kwamba mimi bwana nina ujauzito. Wakati mwingine nikupenda mzee wangu, unajua ile, unajua nikimwambia huyo wazi mwisho wa siku anaweza akaniacha au niaje. So mwisho wa siku mzee wangu akija akijua, anajua da ese, mbona aliamua kunidanganya wakati niko naye. So mwisho wa siku inakuwaje? Mtu anaamua kusepa kwa mtandao. Lakini kikubwa zaidi ukiwatazama mama yake Diamond pamoja na Diamond ni watu ambao wanaenda sawa, unaelewa vizuri? Yes, ni watu ambao wanaenda sawa kabisa. Hivi karibuni pia kulikuwa na ile sintofahamu ya baba yake Diamond, baadhi ya picha pia kusambaa mitandaoni kwa kusema kwamba zikimkejeli mtu mzima Mondi kwamba mzee wake of course anapanda daladala na nini, afu yeye yuko kwenye mijengo akishua, so kama anaweza pia yes, wakaunganishwa Queen Darleen pamoja na Mondi waweze kufanya makeke, basi mzee wao aweze kama alifresh. Lakini pia watu walizungumza sana, mambo yakawa makubwa, lakini mwisho siku leo kubwa zaidi huyo mzee wangu unaambiwa kwamba sio baba yake na Diamond. Hii ni story kutoka 255 ambayo kiutaratibu tu nimeamua kukugusia siku ya leo. Kama kuna watu nimetika kama hizo basi tuache, au sio? Yes, thamini chako mzee wangu ili kesho uweze kula matunda yako. Inawezekana wazazi pia sometimes wanakosea au pia watoto tunakosea, au inakuwaje hapo? Achia comment yako tu, usisahau pia kulike na kushare kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Clarence Aldo. Ciao.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.